Bwana Master vipi?
Fresh inakuwaje?
Bana, wewe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuchukua jezi.
Wa kwanza, mimi ndio wa kwanza kuvaa jezi ya Yanga msimu huu.
Wa kwanza kuvaa jezi ya Yanga.
Wakitoka wakiacha viongozi kwa washabiki ni mimi.
Ndio.
Ndio mimi.
Bana, niambie namna unavyojisikia.
Nasikia faraja. Nimevaa jezi ya kitasa wangu Dickson Job.
Ndio.
Nakubali sana dogo janja yule.
Hii ndio jezi ya nyumbani ya Young Africans.
Yanga Afrika yenyewe.
Niambie baada ya kuvaa jezi hii tunaenda kwenye Yanga Day. Unaona nini huko mbeleni na Yanga yetu?
Naona kama mazahabu dhahabu tu mbele kuna uwanja. Yaani unaona kwanza blow ule uwanja hautoshi.
Ndio.
Natoa tahadhari, uwanja ule hautoshi. Tutajaa mpaka nje tutajaa. Natoa tangazo na nakupa wewe masaa nini assignment. Watufungie TV nje.
Kwenye uwanja.
Kwenye Zamani.
Tiketi tayari unayo baba? Bana, mwananchi amejizatiti. Wewe unayo tiketi yako na hii risiti. Tayari tiketi ipo. Aha. Mwananchi, hii hapa tiketi shilingi 20,000 mzunguko babangu huko pale. Bana, mimi nikutakie kila la kheri. Zungumza na mtu ambaye bado hajakata tiketi.
Wananchi tuje tukate tiketi tarehe 12 tuje kumchinja mnyama yule.
Kila la kheri baba. Bana, hizo ndio tambo na mazungumzo ya wananchi baada ya kununua jezi na kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Hii ni Yanga TV. Bye bye.